Mahakama imetoa hukumu kwa Harmonize kuilipa benki ya CRDB kiasi cha shilingi milioni 103, ikiwa hilo ni deni, lakini pia kuilipa fidia ya shilingi milioni 10 na gharama za kesi. Hii sasa ni kwa mtu mwingine anaweza kujiuliza, hii ni taarifa ambayo imetoka mapema ambayo wameitoa Jamii Forum, na walieleza kwamba Harmonize alichukua mkopo mwaka 2019 kwenye benki ya CRDB ambao ni shilingi milioni 300, na huo mkopo ulipaswa kulipwa ndani ya miaka 3, na huo mkopo pia ulikuwa na riba ya asilimia 18 na uliambatana na masharti ambayo ilikuwa ni kwamba Harmonize alipaswa kufungua akaunti yake ya kibiashara kwenye akaunti ya CRDB na kudeposit kiasi cha shilingi milioni 100 na kuifanya hiyo kuwa akaunti yake kuu katika benki hiyo, kitu ambacho upande wake Harmonize hakutekeleza. Kwa hiyo wameenda inavyoonekana Harmonize hakuweza kulipa hilo deni na kuweza kufuata hayo masharti. Kwa hiyo mwisho wa siku CRDB wao wakaamua kufungua kesi, na kesi hiyo hatujaambiwa kwenye taarifa kwamba ilifunguliwa muda gani, lakini baada ya kesi kufunguliwa mahakama inaonekana ilimsii, inasema ilimsii Harmonize kuhudhuria mahakamani, lakini Harmonize mara kadhaa hakuweza kuhudhuria mahakamani, na mahakama imeamua kutoa hiyo hukumu sasa ya Harmonize kutakiwa kulipa deni la shilingi milioni 103, lakini pia kulipa fidia ya milioni 10 pamoja na gharama za kesi. Gharama za kesi hazijatajwa hapo. Kwa hiyo ni kiasi hicho hapo. Sasa kesi si CRDB kumfungulia kesi Harmonize na Harmonize kupata hii hukumu ya kulipa hicho kiasi cha pesa. Kesi hapa ni kujua kwamba kipindi ambacho Harmonize manake alikopa hiyo pesa ndo kipindi ambacho alikuwa ametoka WCB. Kwa sababu kumbuka ni mwaka 2019 ndo ametoka WCB. Maana yake alikuwa anataka kwa ajili ya kujiestablish yeye mwenyewe kimuziki, kwa sababu hiyo pesa pia wameeleza maelezo kwamba alikopa kwa ajili ya shughuli zake za kimuziki. Sasa hoja ya msingi na hoja kubwa hapa ni swala la mapato, swala la kipato kwa wasanii. Kwamba unaweza ukaona kwa trend ya Harmonize kwa kipindi cha mwaka 2016 tangu ametoka, unaona kwamba anafanya kazi sana, unaona kwamba huyu msanii anaingiza kipato. Tuliona vurugu za yeye kuwanunulia wapenzi zake magari akiwemo Kajala, kununulia marenji ambayo alikuwa anatamba kwamba ni milioni mia mia na vitu kama hivyo. Katika hali ya kawaida unaweza kuona rahisisha kwamba hela zinapatikana, wasanii wanapata hela, lakini kiukweli industry yetu bado ina safari ndefu. Kwa haraka haraka ukiangalia kwamba kwa huo mkopo wa milioni 300 kwa miaka 3, maana yake kwa kila mwaka alipe milioni 100 na kadhaa. Lakini hukumu inasema kwamba alikiuka masharti na alikiuka makubaliano kati ya yeye na CRDB. Kwa hiyo jamani, hizi zingine ni showbiz. Ni kweli wasanii wanaingiza hela, kwamba kuna platform mbalimbali ambazo wasanii wanaingiza hela kupitia YouTube, kupitia digital platforms ambazo tunazifahamu, iwe ni Spotify, iwe ni Boomplay, iwe ni Deezer, iwe ni Amazon, iwe ni SoundCloud, iwe ni Audiomack. Lakini hizo pesa pia zina majukumu mengi ya kufanya. Wasanii wanawekeza sana, na ndio maana leo hii kesi zinapotokea, mtu alitumia kazi ya msanii bila ruksa yake, watu wanafungua kesi na wanalipwa mapesa mengi kwa sababu watu wanawekeza. Sasa teki yangu mimi ni nini? Teki yangu ni kwamba kwa kiwango cha pesa ambacho kimetajwa na mahakama kwamba anapaswa kuilipa CRDB ni kiwango kidogo, sio kwamba Harmonize hawezi kumudu, ni kiwango kidogo ambacho Harmonize anamudu na anaweza kulipa. Lakini lilipofikia tu ni pabaya kwamba nilitegemea kwamba kwenye makubaliano yao kungekuwa na kipengele ambacho kinazuia swala lolote kama mgogoro utatokea kwenye swala la wao kulipana mikopo hiyo kuto kwenda public ama kwenda kwenye vyombo vya habari, kwa sababu hii tayari inaharibu reputation ya Harmonize. Kwa upande wa benki wao hakuna shida, kwa sababu wao mwisho wa siku wanachotaka kupata kitu chao na mahakama imeamuru hivyo. Lakini kwa Harmonize yeye binafsi inakuwa inamharibia kiasi kikubwa, kwa sababu milioni 300 ndio ilikuwa hela kubwa, kwamba alilipa sehemu kubwa kama zaidi ya milioni 200, lakini mpaka imefikia mahakamani na taarifa kuja public ni kwamba yeye inamharibia, kwa sababu bado yeye ni msanii, ni msanii ambaye anaweza kushirikiana pia na taasisi zingine za kifedha, makampuni mengine ya kifedha pia, ambayo sasa inaondoa hiyo trust ambayo pengine alikuwa nayo, ambayo Kirahisi hivyo unaweza usione, lakini kiuhalisia inaharibu, kwa sababu kama taasisi ya fedha ambayo alifanya nayo kazi imekwenda mahakamani, si kwa kesi nyingine yoyote, ni kwa kesi ya kwamba mtu amekiuka makubaliano ya kufanya malipo na vile ambavyo waliwekeana masharti kwenye huo mkataba wa mkopo. Kiuhalisia inakuwa inamharibia Harmonize na simply imeshamharibia katika mazingira fulani. Hakuna anayejitokeza kwamba mimi sitamkopesha ama mimi sitampa hela Harmonize ama mimi sitakuwa tayari kushirikiana na Harmonize, lakini hii inakuwa ni kimya kimya namna hiyo. So usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare.